Karibu sana ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa EM Online TV.
Na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Al Hilal hapa Sudani, ambapo leo tunaenda kushuhudia mechi kali kabisa ya marudiano kati ya wenyeji Al Hilal dhidi ya klabu ya Yanga ambao wamekuja kuweza kupindua meza kama jinsi ambavyo wamekuwa wakidai na kuweza kutamba kupitia mitandao ya kijamii. Katika uwanja wa Al Hilal tumeweza kushuhudia vitu vingi sana, mashabiki wakizidi kuingia katika uwanja huu wa Al Hilal hapa Sudani. Tumeweza kuona shangwe kubwa sana la mashabiki, lakini vile vile tumeweza kuona wakiwa na hari kubwa sana kuweza kuishuhudia timu yao aidha kuweza kupata ushindi au kuweza kuiona ikifuzu kwenda katika hatua inayofuata. Na klabu ya Yanga imeweza kujiandaa vilivyo, imeweza kujiandaa vizuri sana katika kuelekea katika mechi hii dhidi ya Al Hilal. Na ukweli ni kwamba klabu ya Yanga iko vizuri sana kuweza kushinda au kuweza kutetea nafasi ya kuendelea katika hatua ya makundi, kama jinsi ambavyo ipo katika mioyo ya wachezaji wote wa klabu ya Yanga kwamba kilichopeleka kule ni kwa sababu tu ya kuweza kuipeleka klabu ya Yanga kwenda katika hatua ya makundi. Ndio dhumuni la wachezaji wote pamoja na benchi zima la ufundi. Na leo ni mechi ya marudiano ambapo Yanga anahitaji ushindi au draw ya magoli, nikimaanisha draw ya 1-1 au draw ya magoli 2-2 inaweza ikawa njema sana kwa upande wa Yanga kuendelea kusonga mbele katika hatua ya makundi, kama jinsi ambavyo timu zingine ambazo zimekwisha enda katika hatua ya makundi ikiwepo Raja Casablanca, Wydad, nikizungumzia Mamelodi Sundowns pamoja na klabu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambazo zimekwisha tangulia. Basi leo ni zamu ya klabu ya Yanga kuweza kutupa karata yake katika hatua hii inayofuata. Katika wachezaji ambao wameweza kuelekea katika mechi hii ni wachezaji wengi zaidi ya wachezaji 25. Lakini kocha Nabi ameweza kuchagua kikosi chake cha leo ambacho kinaanza dhidi ya klabu ya Al Hilal. Kikosi maalum kabisa kwenda kupindua meza kama jinsi ambavyo mashabiki wa Yanga wamehitaji au kama jinsi ambavyo kocha Nabi pamoja na benchi zima la ufundi limehitaji klabu hiyo kwenda kufanya katika ardhi ya Sudani. Klabu ya Yanga imeanza na kikosi cha wachezaji 11 ambao kimebadilika kidogo na kimekuwa na mabadiliko makubwa kutokana na aina ya mchezo ambao wanaenda kukutana nao. Klabu ya Yanga katika mechi iliyopita waliweza kutoa sare ya 1-1, lakini vile vile imeweza kupoteza ile nafasi ambayo watu wengi walitaka kuiona Yanga ikiweza kushinda katika mechi hiyo ya kwanza na kuweza kurahisisha katika mechi hii ya pili. Kikosi cha Yanga ambacho kinaanza siku hii ya leo kimeanza na Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper ambaye ameaminiwa na klabu ya Yanga na kocha Nabi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini vile vile namba 2 ni Juma Shaban ambaye kwa kipindi kirefu kocha Nabi amezidi kumwamini na kuweza kumpa nafasi katika kikosi cha Yanga. Namba 3 ni Kibwana Shomari ambaye ameanza katika mechi hii ya leo vile vile kwa sababu tu ya kuweza kuaminiwa na kuonesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kukaba katika kikosi hiki cha Yanga. Lakini namba 4 ni Dickson Job ambaye kwa kipindi cha muda mrefu pia ameweza kuaminiwa na kocha Nabi na kuweza kuonesha uwezo wake mkubwa sana katika kikosi hiki cha Yanga, ambapo ameweza kuonesha uwezo mkubwa na kuweza kukava namba zote. Na beki huyu kiraka kabisa Mtanzania ambaye ametoka katika klabu ya Mtibwa amezidi kuonesha uimara wake wa kuweza kukaba pamoja na kushambulia katika kikosi hiki cha Yanga. Lakini vile vile tunaye Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye leo ameanza kutokana na aina ya mechi ambayo tunakutana nayo. Ameanza kama beki namba 5 ambapo ameweza kuonyesha uimara mkubwa sana kunako kikosi hiki cha Yanga. Lakini namba 6 ni Bangala ambaye ameweza kuhamishwa kutoka katika nafasi ya beki na kupelekwa juu kabisa kwenda kuweza kukaba mashambulizi kunako klabu hii ya Yanga. Lakini namba 6 tunaye kama jinsi ambavyo nimeshakwisha kuambia ni Bangala. Namba 7 tunaye Jesus Moloko. Lakini namba 8 tunaye Faisal Feitoto. Namba 9 tunaye Fiston Kalala Mayele, goal machine huyu ambaye ameweza kufanya vizuri katika mechi iliyopita, ameweza kupachika goal na ameweza kufanya vizuri zaidi. Namba 10 tunaye Aziz Ki ambaye ameweza kufanya vizuri katika mechi iliyopita, japokuwa hakuweza kupata goli, lakini tumeweza kuona mchango wake mkubwa sana katika kikosi hiki cha Yanga. Lakini namba 11 ni Super Morrison, Super Ben ambaye tunamjua kwa jina la Bernard Morrison, ameweza kuwa katika kikosi kipana sana cha klabu ya Yanga, ameweza kuwa katika wachezaji muhimu sana katika mechi hii.